Kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Was he there for me? Wema wangu ulinisaliti. Did he ever really love me? Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema, sina neema yako. Hakuna wema kwako. Tutasonga mbele bila wewe. Sina neema. Tutasonga mbele bila wewe. Sina neema. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Was he there for me? Wema wangu ulinisaliti. Did he ever really love me? Neema,
Mrege hiyo.
sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema, sina neema yako. Hakuna wema kwako. Tutasonga mbele bila wewe. Sina neema. Tutasonga mbele bila wewe. Sina neema.
Naam kabisa, wanasema wana neema lakini wana neema, wana neema ndio maana. Naam, karibuni sana mtazamaji, kama nilivyoarifu ni kwamba kimekuwa hewani takriban mwaka mmoja na miezi 4 na hatimaye leo ni machozi ya furaha, machozi ya huzuni ya lala salama, siku ambayo utaona kwa mara ya mwisho katika runinga ya Citizen TV. Sijasema kwamba ni ya mwisho mwisho kabisa, but huwezi jua hapo mbeleni mbeleni, labda tutaweza kuona baadhi ya sura ambazo ziko hapa kwa hivi sasa. Kwa haraka haraka tu mtazamaji, niweze kuwatambulisha, lakini naona jumbe zimeanza kuingia, kila mmoja akitengeza stori yake. Anasema Mark na Neema itakuwaje? Wengine wakisema kwamba yani jumbe ni nyingi, kila mtu na stori yake mtazamaji. Mwingine hapa anasema kimekuwa kipindi cha kuvutia, lakini Jojo na Amani wako na hasira sana, wapunguze hasira. Huyu ni Triza kutoka Kisii. Sasa Triza kutoka Kisii anaona Amani na Jojo wana hasira. Hiyo basi itakuwa ni mambo mengine. Mwingine anasema aha, kwa heri wana Neema, nitawamiss sana. Kwanza Mark napenda sana, natamani kukuona Mark, hata sijui kama nitawahi kukuona. Huyu ni James Ole Kisio kutoka Chumvi Laikipia North. James anatamani kumwona. Aha. Aya, Lulu Morning anasema Neema exceeding expectation, kipindi kingine kama hicho. Susan Mutura kutoka Meru anasema keep it up. Mwingine hapa anauliza sasa Neema team. Mwingine hapa Mark amenifurahisha sana na ujeshi na mafunzo kwa jamii nzima, waulize kama wana mpango mwingine baadaye. Huyu ni Godfrey Ilabonga kutoka Eldoret. Naona jumbe zimekuwa nyingi. Mwingine hapa anasema kimekuwa kipindi cha kuvutia. Mwingine anasema aha, jumbe ni nyingi, zingine siwezi soma, zingine ni too personal. Anasema bye bye kipindi cha Neema. Neema episode is among the best episodes I've watched, brought by Citizen TV. Aya, Mark naona pia una mashabiki wengi. Aya, kuna mmoja hapa anasema bye, kipindi chenyu kilikuwa amazing sana, especially Naomi was a silent killer. Neema and Mark mko na roho safi sana, but hatujaona harusi yenu inakuwaje. Bye bye. Yaani jumbe ni nyingi, kila mmoja akisema kwamba kuna vile wangependa mwelekeo wa kipindi hiki kiwe, lakini wanasema kazi yote iko na watunzi mtazamaji. Lakini kwa haraka haraka, kwa upande wangu wa kulia, labda waanze kujitambulisha.
Naam, Fidel.
Ni jina langu ni Fidel kutoka huko Chusa Mwingi, lakini mimi Kenya, niliona Kenya.
Naomba utumie mic, kipaza sauti, tumie.
I'm sorry. Sijazoea mambo, nazoeanga boom. Jina yangu ya serikali ni Fidel Maithia, na play role ya Mark.
Jina langu ni Masi Mutua, nina play role ya Karen.
Along Lilo, Prince Jude ndio jina ya ID. Nilikuwa nacheza Jaden.
Praise God everyone. Daina Githinji, Lady D mwenyewe, Shosh Isabel, mke wa Babu J. Na harusi yetu ndio tu haijavujika hata kama Neema inaisha. Nawapenda.
Lazima useme yetu ilivunjika, ni sawa. Jina langu ni Brenda Anyango. Mimi ndio ule nawapatia news. News Sharon pale katika Neema.
Nani breaking?
Kwa majina mimi naitwa Faiz Hassan Jizan na my role was Babu J. Thank you.
Habari zenyu mafans wetu wote. Kwa majina ni Franklin Mwengu, nilikuwa wenyu Eddie, babake Jojo. Nashukuru sana.
Mic yako imezima kidogo, naomba uwashe. Hawajazoea maneno.
Iko sawa? Kwa majina ni Amelia Nyiva Mukandi, nilikuwa nacheza role.
Ehe. Naomba mpatie mic kindly.
Kwa mara ya tatu. Kwa majina ni Amelia Nyiva Mukandi, nilikuwa nacheza role ya Val.
Marion Kwamboka, Kate.
Kwa majina ni Collins Randu, ilikuwa anacheza kama Amani.
Okay, karibuni sana. Ah, mani umesumbua uko gallery. Makelele, but anyway. Wanauliza uko na mtu? Huyu ni mtoto mdogo by the way. Hii ni child abuse. Labda Eddie nikuachie kidogo tu tuanze kuzungumza mawili matatu. Najua mna mengi ya kuzungumza kuhusiana na safari yenu yote ya Neema. Lakini kabla tuanze kuuliza kila mtu, nimwachie mskani Eddie, maana huyu ni wanasema ni MC, anasherehesha kule katika maharusi, katika nini. Kwa hivyo nataka kidogo chachishe chachishe, lakini kabla tufanye hivyo, tuelezee journey yako ya Neema imekuwaje?
Asante sana kwa fursa hii. Ningependa kwanza kushukuru mafans wetu, maanake kuangalia katika mtandao pale, motisha yenyu pia kila wakati walikuwa wanazidi kutupongeza na kutufanya tufanye more, yani tujitolee kabisa kufanya kipindi tuwaletee kila siku, na haikuwa rahisi, lakini tukikumbuka kuna mafans wetu pale nyumbani tunasema acha tujitahidi tuletee tamthilia kwa njia ambayo wataipenda na watapata mafunzo. Na kwa wale ambao tumepata tumekutana na watu wengi kwa mashule, manyumbani kule, watu wengi walikuwa wanasema tamthilia hii imekuja kwa jinsi ambayo ina deal na stories ambazo wamepitia hao wenyewe. Na kwanza ningependa kupongeza writers wetu wote. Asanteni sana kwa kazi nzuri, maanake hii story ili touch many people's life, what people have gone through this situation, and now we are here to teach them, na wamejifunza mengi kutokana na tamthilia.
Na Babu J.
Hamjamboni.
Hatujambo.
Mimi kama Babu J ndasema ilikuwa ni safari ndefu na ilikuwa kwa safari ya fanaka, na pia najivunia kwa Babu J kwa sababu nikikutana na mafansi nje wanavyonishangilia, najua kweli kuna kazi nzuri tunafanya. Na bado nataka kushukuru Citizen TV ya kutupa hii nafasi ya kujionyesha au kuonyesha Wakenya tamthilia kama hii ya Neema iliyofurahisha. Na bado tunasema sio mwisho, sio mwisho, tutakutana bado katika vipindi vingine na bado katika hapa hapa Citizen inshallah.
Inshallah.
Na bado ningesema kwa mafans wetu, msiwache kuangalia Citizen.
Msifikirie ati tumeondoka ndo mwisho wa Citizen. Citizen bado iko na sisi tutarudi. Asanteni sana.
Inshallah. Sema tutarudi sasa, umeweka miadi na watazamaji wapi ile? Aha, inshallah.
Mi sikuwa kutoka mwanzo, lakini wakati nimekuwa hapa Neema, mi nashukuru tu kwa kufanya kazi na watu kama hawa. They are very talented na walifanya kazi yangu ikuwe rahisi sana. And so nawashukuru sana nyie ambao mko hapa na wenye wako manyumbani, wenye hawajaweza kuja hapa leo, nawashukuru sana.
Haya, pia na mic. Hivyo tu tutakuwa tunapasisha mic. Mpaka shua tufanyie mambo kwa mambo, maanake mic moja haiwezi.
So personally naweza sema kenye Rando amesema hapa, nilikuwa nimezingirwa na very supportive people, very supportive team, and also you guys mlikuwa very supportive. Yes, tunajua journey ya Kate haijakuwa rahisi. Tunaweza count how many times Kate amekuwa na furaha. It was just crying and crying, but mlitu support, we brought Kate to life and I appreciate that.
Well, for me, kile naweza sema ni kwamba imekuwa safari ndefu and I'm so glad kwa yote ambayo tumejifunza. Yani kwa ile story haikuwa tu peke yake kwa ya watazamaji, hata si wenyewe tukiigiza tumejifunza mengi. Kama karakta yangu Val, nimeweza kulearn a lot, especially pia from my other co-actors, especially kwa sababu hii ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kuwa katika kipindi cha daily, pia kujifunza discipline ya kuamka, kufanya kazi, yani kujituma, na tumeweza kufika hapa kwa because of God, so we are so grateful.
Asante sana, labda nipate tu upande huu. Itabidi niamke. Shua, fanya maneno basi. Naam. Shush.
Thank you. Kwa mafans wetu kuanzia watoto wadogo sana. Hii kipindi haikukuwa ati inatazamiwa na watu wa rika hii ama age hii, mpaka wazee. Yeah, nashukuru kabisa. Naona nikienda hata sokoni, niende mazishi, niende harusi, nipitie town, siku hizi najulikana mpaka na wale watoto wadogo. Nashukuru sana. Citizen, asanteni kwa sababu mlituandalia mahali ambapo tumejulikana Kenya mzima. Nashukuru sana Citizen TV, Royal Media Services, all protocol observed, from the chairman, SK Macharia himself, to the vice chair, Gathoni Macharia. We do not take it for granted. Indeed, kipindi cha Neema kimetufundisha kuishi kama familia. Vile mlikuwa mnaona tuna act, we were one good family. Na ndio ninashukuru kwa sababu kati yetu tuta remain family, na huko nje ninajua familia zitaendelea kujengwa. Asanteni sana, endeleeni kuwa mafans, tuendelee kuangalia hata ile kipindi inafuata inaitwa Ayana. Na unajua ingawa Neema inaisha, sio mwisho ya sisi. Kwa vipindi zingine mtaendelea kuona hizi nyuso tu, ni vile majina itabadilika. Kwa sababu huku nilikuwa Shosho Isabel, kwingine nitakuwa mwingine, hata labda nitakuwa your own mother. May the Lord bless you. Asante.
Oh, wow. My journey imekuwa na very highs and very lows. When we started off, hii karakta ya Sharon, mtu angeniangalia hata anipige ngumi. Lakini watazamaji, nilikuwa natetea payslip. There is Sharon. There's Sharon and then there's Brenda. This is a character that was loved and hated in equal measure. Today you really hate me, tomorrow you really love me, and such is life. And also I have to highlight something kuhusu the show Neema. It was more emotional kind of storytelling. Normal storytelling we find mostly on TV is about clamor for wealth, people fighting for love. But this show, it was about the nitty-gritties, the emotional side of people. So that's why we were able to appeal To audiences from ages kutoka 0 mpaka juu, all social classes. This is a show huwezi sema ati ilikuwa ya tabaka ya chini ama ya juu ama ya wapi, ilikuwa ina cut across, and I am happy to have played Sharon, to bring a character, that neighbor, unaona ule jirani yako mwenye anakuanga na mdomo sana. I was able to bring out that character, and you people, like the viewers, our fans, mumetupatia that the audience imetupatia reason ya kuendelea na ku keep moving. I strongly believe that the character I played, like the family of Sharon and Duncan, was able kuwafunza something about family. Kuna certain problems ndogo ndogo kwa familia, usipozi address vizuri, it may eventually lead to a collapse of a family. Lakini since umeona kwetu, learn to address issues vile ziko, ndio at least the show Neema iweze kuwa imekujenga kifamilia na pia as a person. Thank you so much, Citizen TV and Royal Media at large. Na nyinyi watazamaji, napenda upendo na chuki wenu, imenijenga sana. Na mimi najua hiyo, that is love in disguise. The hate is love in disguise, and I truly appreciate that.
Wanasema in equal measures.
In equal measures, imetoshana.
Measures.
Sawa sawa.
Nataka tu kushukuru mafans wetu. Lolo amesoma hapa ma messages kutoka kwenyu and we don't take it for granted because kila siku mlikuwa mnajituma 7:30 mnaingia manyumbani zenyu, mnatuwatch, wengine wana buy bundles, wana watch through mitandao, na tunashukuru hiyo. Kitu watu maybe hawajui ni nilijoin Neema, I think I saw you guys after one week of shooting, mlikuwa mshaanza kushoot, lakini tulikuwa tumekutana table read and immediately I knew tutakuwa family moja poa. Nilikutana na Neema kwa table read, alafu sikujua role zetu bado, alafu nikaambiwa Neema Celestina atakuwa Neema, alafu wewe ndio utakuwa Mark. Nikafurahi, nikasema lakini nikisoma script naona kuna Eddie, so nasema sasa huyu Eddie ni nani?
Good.
Alafu one week later ndio nikawa join, and my first scene kushoot I think ilikuwa na Kate, karibu ni kugonge na gari ukitoroka kwa msituni huko. Tulishoot hiyo scene for karibu 2 hours ukikimbia barefoot, nakumbuka, so I'll never forget it. And my last scene is, no, siwezi sema, lakini nashukuru sana mafans na nashukuru hii opportunity Citizen wametupatia. Nimekuwa kwa show nyingi, lakini kusema kweli nikitembea huko nje najulikana kwa sababu ya Citizen, and sikuwa najua hiyo power Citizen wako nayo, sasa naielewa. So thank you so much, thank you to all our fans.
Habari zenu.
Nzuri.
Safari yetu naweza kusema imekuwa refu from auditions all the way, it's been more than a year now. Na tumekaa hapa chini, leo ndo siku ya mwisho, lakini si siku ya mwisho kabisa. Sisi ni wasanii, tutazidi kuwa kwa television zenu. Tunapenda mafans zetu sana, mmeweza kuwa, inaitwaje? You've been very key in our growth as artists, even as Citizen TV, kwa sababu whenever something goes wrong, huwa mnasema pale online and they change, they do that. They try to do it according to the way you'd want it to be brought to you. Na hii journey ya Neema imekuwa journey ya kufundisha. It's things that families don't talk about, the issues. It's things that youth relationships huwa hawaongelelei, kids and their relationship with their parents. Kwa hivyo everything that we raised kwa show ya Neema ni kitu ambayo we made sure we brought it to a conclusion and we resolved all those conflicts. Mkiangalia pia mtaona some of the conflicts were resolved. Ndio hali ya tamthilia, lazima conflict ikiraisiwa lazima iresolviwe, ndiposa sasa iweze kuwapa mafunzo. Na naweza kusema pia kando na fans, sisi pia wasanii imetujenga sana. Tumeweza kuvaa karakta zenye hatukujua tunaweza vaa. Mkatuchukia, like Brenda said, pia mkatupenda, but such is life. Na pia inakuonyesha kwamba kwa yule mtu ambaye ako nje na ana tabia fulani fulani ambazo hazieleweki katika jamii, anaweza kubadilika na si ngumu sana. So ningependa pia kushukuru Citizen for this opportunity. It has been an amazing, amazing journey. And this was one of the story yenye haikukuwa cliche kama stories zingine. It's not like a love relationship story. It's not like a rich, poor relationship story. It is a story that cut across all ages. It cut across all social status in the society. Na tunawapenda sana. Thank you, Citizen TV as well.
Wow.
Mi nataka kwanza kushukuru.
Mike, eh?
Oh. Mi nataka kwanza nimezoea nikiimba imba. Nimezoea wa. Guys, sikuangi hivi, sikuangi. Wacha ni breathe. Okay.
Breathe in, breathe out.
Nataka kushukuru Mungu kwanza sana kwa sababu ndio maana nimevaa hii t-shirt actually.
God is all.
Yeah, ndio maana nimeivaa leo, ndio ilikuwa inanikumbusha mahali nimetoka. Sijui kama unajua, but mimi sikukuja auditions za kwanza, nilikuja callbacks na Karen. Rafiki yangu hapo ndio maana mimi shukuru God sana kwa sababu sikuwa kwa callback sheet. Nikiona Pili akikuja hapo, wenye mnajua Pili, natoroka naenda choo naambia Masi anipige ndio nisifukuzwe. But all in all, Mungu alisaidia tukapata hii role. The journey has been very nice. Hey, sikuwa najua naweza kuwa nimetulia hivyo. Wa, wa, wa. Hapa mwisho mwisho ndio Neema imefanya watu wakajua, na huyu jamaa ni dancer nini. I'm a lively being. I'm not very introverted. Thank you to the cast. You've made the work easier. Na to the crew, mahali wako wasikie tumewaambia asante sana. Walitusaidia pia kazi ikakuwa rahisi. To our producers and story writers pia tunawashukuru sana, na Royal Media Services na Citizen TV. Asanteni sana kwa the opportunity, kwa sababu ile upendo nimekuja, sitaki kuambia, lakini nimekuja kwa barabara, kuna watoto wanaenda sijui wanaenda wapi na mabasi ni nyingi. So walikuwa wananiona kwa barabara, unasikia tu Jaden, Jaden, Jaden. Thank you so much to RMS and Citizen TV at large.
Wow. Asante sana na mtazamaji, umeweza kusikia mawili matatu kutoka kwa wasanii wa Neema. Wengi wanauliza Neema yuko wapi, naarifiwa kwa hivi sasa tuko naye kupitia mtandao wa Zoom. Aha, ndo huyo kama mnavyomuona. Vipi Neema, mambo vipi?
Poa sana. Hi.
Hi.
Naam, kwa kifupi tu labda uelezee watazamaji uko wapi, maanake wengi wanauliza mbona hauko hapa na safari yako ya Neema imekuwaje mama?
Yeah. Alright, kwanza kabisa thank you so much for this opportunity. Nashukuru sana sana sana. Asante kwa Mungu. And I was not able ku join you guys kwa studio kwa sababu niko Tanzania. Yeah, nashukuru Mungu for the opportunity. It is through Neema that I got to also kuweza kujua my other talents, and that is also MCing. So by the grace of God, right now I'm in Tanzania. We are having an event today. So singeweza kukua, but nikaongea na bosi wangu, nikamwambia we can try and just do online, and she was like, yeah, why not? So that is why sijaweza kukua studio, but I am so grateful. Neema has been amazing for me. Like, nikianza kuongea jamani nitalia, but today we are just grateful. Today tunashukuru tu Mungu for this far ambayo ametuleta. And for me, Neema has been divine. Neema has been a blessing. Neema imekuwa kama a second chance for me in my acting career. So I am so grateful to Royal Media Services. I'm so grateful to Jiffy. Madam Lulu, asante sana for that phone call.
Mayo.
Thank you. Thank you so much. I am so grateful. Yeah.
Asante sana, endelea kuwa nasi maanake kuna maswali mingi Sele, watu wengi wanakuuliza maswali mingi. Kwa hivyo nitarudi hapa ndani ya studio.
All right.
Tumefurahi kukuona by the way.
Okay.
Wengi pia wanauliza Jojo yuko wapi, na Rifao kidogo yuko kazi. Unajua ni jambo zuri sana, kazi moja inaisha, nyingine inakuja hapo back to back.
Yeah.
Sio rahisi. Wengi wanatamani wawe na Neema kama hii, na hii ni Neema. Kama sio Neema ni nini?
Yeah.
Na mtazamaji, labda turudi kwa Eddie. Eddie, ningependa hii session uirun wewe kwa hivi sasa. Nataka kujua hawa wasanii. Wajua sio kila mtu anajua apart from acting huwa wanafanya nini, wana tabia gani, walikuwa na tabia gani katika set. Najua wewe ni yule mmoja wao ambao utaweza kutuambia ukweli. Hata ukawauliza maswali mingi, kuna mambo ambayo hatutaweza kuyajua nikiwauliza mimi, lakini na imani wewe ukizungumza najua nitajua mawili matatu kuhusiana na wasanii hao. Lakini kwa hivi sasa, mtazamaji, niruhusu tupumzike kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu nitarudi na mengi zaidi. Una swali lolote kwa timu hii? Manake wengi kuna mmoja hapa anasema namdai, namdai, sijui anadai nini. Ama ni Kiswahili kidogo kimegongana. By then nimepata kama tatu, nimeambia namdai mtu fulani, mtu fulani. Sasa nashangaa ni dai, anadai deni ama anadai wa mtazamaji, nambari ya rafa ni 22422, ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag Sema na Citizen. Usiende mbali.